Tunaendelea na mada zetu za part 2. Kwa hivyo mwanamume lazima uwe na umakinifu ya kumtembea na kumtembesha naye bibi yako, kwa sababu kuna wanaume wengine walitembesha mabibi zao kutokea wakati wa harusi kuna honeymoon mpaka leo, wanawake hawajui kupanda magari yao, wanawake hawajui kwenda biti, wanajua kwenda mahali kokote wao. Ushaelewa? Yani wanawake tu jina, hiyo si tabia mzuri kabisa. Lazima mtu apate time na mke wako, hata kama mke wako amekuwa mtu mzima, lazima mtembeshe na yeye asikie raha. Chilisi Jumapili mpaka Jumapili kutoka na yeye, leo mume wangu apata time kutoka na mimi. Lakini sio wewe kama huna time na mke wako, kama ni stress tu ndani ya nyumba, wewe ni kula na kulala basi, kula na kulala basi. Na wanawake wengine pia hawakuchangamka pia kwa wake zao, kwa waume zao. Ushaelewa? Mwambie mume wako mpaka beki Jumapili twende tukatembee, mume wangu, Jumapili mpaka Jumapili twende tukatembee, Jumapili hili twende huku, Jumapili hili twende huku, Jumapili hili twende mahoteli. Watu ndio wanaofanya. Bali hata hoteli pia hawajui kwenda. Ushaelewa? Yani hawana time hizo. Wajifanyisha mahababa watu hata siku zao bado. Ushaelewa? Lazima utoke uende kila mahali, uende huku ukatembee, uende huku ukatembee, ndio furaha ya mume na mke. Ushaelewa? Wengine wameolewa, watu wajua waume zao kutoka wakati wa harusi mpaka leo waume wale hawajulikani. At least na mwanamke upate ujiringe ringe kumtembea na mume wako. Ushaelewa? Lakini sio mwanamke wewe uwe huna time wewe kabisa. Wewe ni kupika na kula na kulala, ni kupika na kula na kulala, kwendi mahali kokote, umekuwa bwege ndani ya nyumba. Haifai kufanya hivyo. Lazima uchangamke na mume wako, upange na mume wako, upate time wa kuzungumza na mume wako, kupanga. Lakini sasa sio hakuna mambo ya tension tension, ila masaa tension, kuna ile time ya kuzungumza wewe na mume wako mkapanga, yani hamuna mipango yoyote. Mimi mipango yenu pale mkipika mule basi, mngie ndani mulale, mfanye mapenzi juu ya vitanda basi. Mapenzi hayaishi, mapenzi yako tu, ushaelewa? Lakini pata time uende na mke wako au uende na mume wako, mwende mkatembee, ushaelewa? Ukatembelee manti zako pia, saa nyingine hufaa. Lakini sio kila kitu wewe, madamu wewe huna time kwa sababu na watoto, wasingizia mpaka watoto wache. Madamu kupata kwenda mahali na watoto, tukwenda tueni kodisheni gari tukutuku ziko tele shilingi 250 tu, mwende mkatembee nchu na mume wake. Ndio raha ya mapenzi hayo. Mapenzi yanavutia tu mwenyewe, ukimaliza kutembea wenyewe mnaingia hoteli wenyewe mnakula kwa raha zenu bila stress. Lakini sio wewe huna time kabisa, wewe ni mbioni tu, wewe binadamu ni mbioni tu, ni mbioni tu, mbioni tu wewe. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima upate time na mke wako, upate time na mume wako, mwende mkatembee, ndio mambo yanavyotakikana kama hivyo. Ushaelewa? Part 2 tunafikia hapo. Tunaendelea na part 3.